Wa uwekezaji nje ya nchi naendelea kuwa na madhara kwa wananchi. Wa hivi punde wakiwa ni wanafunzi 300 kutoka shule ya sekondari ya Oserian iliyo katika eneo la Naivasha, kaunti ya Nakuru, baada ya shule hiyo kufungwa. Aidha, wanafunzi wa kidato cha nne ambao tayari wamesajiliwa kwa mtihani ama kwa mitihani ya kitaifa hawajui la kufanya baada ya usimamizi wa shule kufunga virago vyao na kufunga shule hiyo, wakidai kuwa hali ngumu ya maisha na vilevile kuendesha biashara humu nchini.
Ilikuwa ni jambo la kufadhaisha na butwaa kwa wanafunzi na wazazi hawa baada ya shule ya upili ya Oserian walionuia kurejea masomo mwezi mosi mwakani kufungwa na wasimamizi kwa kile walichokitaja kuwa nyakati ngumu za kiuchumi.
Sisi tulibrekiwa news ya shule imeisha kwa WhatsApp group ya class.
Tumeshinda mpaka ndio hii sasa mwaka umeisha. Tuko na 2 weeks watoto warudi shule. Ndio tunapata ya kuwa shule haipo.
Maybe there is some challenges of communication ambayo hata mimi nakubali kwa sababu watoto wakati walifunga shule some of them hawakujua.
Takriban wanafunzi 300 hawafahamu hatima yao. Kati yao wanafunzi wa kidato cha nne ambao tayari wamesajiliwa kwa mitihani yao ya mwisho, na matatizo ya wazazi katika usajili wa wanao kwa shule mpya, hatua inayohujumu masomo yao.
Nishaenda shule tatu, naambiwa haiwezekani kwa sababu hao watoto wa lazima wa repeat.
Tumejaribu kutafuta shule zingine huko hivyo, wanasema admit ma form 4, wanasema unless you repeat.
We are in this situation kwa sababu mwenye biashara hapa amefunga biashara na ni kutokana mambo ya taxes and all that. So these are the effects and all consequences.
Kampuni inayoangazia biashara ya maua ya Oserian inatoa ajira kwa zaidi ya wafanyikazi 6,000 ambao watoto wao wanapata masomo shuleni humo, lakini kwa sasa shule zote nne zimefungwa.
Hapo nyuma wamekuwa na almost 6,000 employees, but because of change in terms of economical issues, some of them hiyo shamba imefungwa. Currently we are talking of about 3,000 employees ambao wako hapa ndani kwa kampuni ambao wako hapa. So this is the catchment, and kumbuka hivi any nearby school hapa, ndugu zangu, hakuna shule nyingine hapa karibu kando na kufika kule share na kule kwingine almost 10 kilometers from here, and these parents cannot afford hata kulipia hata nauli ya watoto kwenda huko.
Sasa wazazi wanaitaka serikali kuingilia kati kuhakikisha wanao wanaendeleza masomo yao na vilevile kuzuia matukio kama hayo katika siku za usoni.
Tukubalie tu basi wasijoinishe form 1 nyingine, then tuende tu hivyo mpaka form 1 ishe.
Watusaidie, tuko na changamoto.
Naomba serikali kuu na ile ya elimu hapa, tafadhali mtusaidie watoto wetu wapate venye watapata shule.
Nikiripotia runinga ya TV47 kutoka mjini Naivasha kwenye kaunti ya Nakuru, mie ni Willy Dennis Njiru.